Walanabluwannakum, tutakupeni mitihani, tutakuonjeni. Wau ni tauqid na ni qasam na lamu alqasam. Wau tauqidi, nuni tauqidi na lam tauqid. Viapo vyote hivi Mwenyezi Mungu akiongea jambo na waja, ilikuwa hakuna haja kuapa, lakini anaapa liyuqida almas'ala, kutilia mkazo kwamba wallahi tutakupeni mitihani, mitihani itakayotokamana na hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Angalia hofu ikitanda katika nchi, hofu ikitanda katika mujtamaa wa watu, hofu ikaingia katika moyo wa mtu, kila mmoja akinama akitizama mbele asema, ah, siku fulani itakuwaje? Ndio maana mashekhe wengi leo wanazungumzia al-amni, amani ya nchi, kwa sababu mbele yetu kuna uchaguzi. Tayari hofu zishaanza kuja kidogo kidogo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu uchaguzi huu upite salama salimini, usituingize katika balaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mitihani itatokamana na hofu, waljuu, kuishiwa njaa, waljuu wa naqsin min al-amwal, lakini pia kufirisika, wathamarat, matunda kukauka mashambani, wabashiri sabirin, lakini wapewe bishara njema wenye subra, alladhina idha asabatuhum musibatun, ambao yakiwapata matatizo yoyote, sio msiba kifo, musibatun kwa nakira, msiba wowote. Siku hizo kibatali cha Saida Aisha aliruka panya akakizima, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu nao ni msiba. Imamu Shafi anasema rahimahullah, mtu akipatwa na zilzala na maonjo na mitihani, na Mwenyezi Mungu hii mitihani kaitengea siku. Khalaqa Allahu at-turbata yauma sabti, mara Jumamosi kaumba ardhi, Jumapili kaumba aqwataha, miti ikawekwa majabali, baadaye mbingu. Lakini yaumu thulatha, yaumi thulatha, siku ya Jumanne, Mwenyezi Mungu kaumba madeni. Siku ya Jumanne kaumba hasira, kaumba njaa, kaumba maradhi, kaumba zilzala. Kila siku katika siku saba zina kitu kiliumbwa. Nuru tunaiona, mwangaza uliumbwa siku ya Alhamis. Wa khalaqa Adam bil asri yaumul jumaa, mzee Adam akaumbwa siku ya Ijumaa wakati wa asr. Lakini siku moja tu ikaumbwa mitihani, vitu vyote vinavyokera, talaka zote hizo zikaumbwa Jumanne. Ndio maana waganga hawafanyi kazi, wanasema ni siku ya wachawi, hawatofanikiwa kwao. Lakini Jumanne kwa mujibu wa sheria ndo mitihani yote iliyokukuta. Kama ulishawahi kuudhika, au lugha fupi tuseme hasira zimeumbwa Jumanne. Hebu fikiria, ushawahi siku gani kukasirika mpaka ukataka kuua? Basi hayo hayajaumbwa bahati mbaya hayo. Siku ya Jumanne yaliumbiwa wewe na ulikadiriwa yatakukuta, na hakuna njia lazima ya kukung'uti. Na yana faida gani? Mwenyezi Mungu kaumba hasira, tempa, vurugu ili yatupeleke peponi. Ukizuia tu hasira, subira itakuja, utakwenda peponi. Iko hadithi, man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidhahu daa Allahu subhanahu wa ta'ala yawma khalaiq albashar yukhayyiruhu min hur al'ain. Man qadhama ghaidhan, Atakayezuia hasira zake na ana uwezo wa kufanya alichofanyiwa mara mbili, lakini akastahimili, akaingiza subira. Usione maskhara kuambiwa hebu kuwa subira, we kuwa na subira. Yale maneno kuwa na subira kwa kuyaandika ama mepesi sana, lakini kuyaleta ndani ya maisha magumu. Wanashindwa mashekhe, wanashindwa maimamu. Utamkuta mtu ni shekhe, ni khatibu wa msikiti wa Taqwa, akitoneshwa kidogo anajifichia kwenye aya na hadithi, anakuja kubwata hapa mimbarini. Hasira tu, hamna chochote. In gharratka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuka. Mtu dhalili, mtu dhaifu, mjinga mjinga ni yule ambaye hawezi kuzuia hasira zake. Laisa shadidu bisara walakinama shadid kwa adatu hasbi. Si nguvu kuruka, sura ni miereka. Msimwone John Cena ni mbabe, aacha mtoto. Walakinama shadid, Mtume anasema mwenye nguvu na shujaa, man yamliku nafsahu, ni yule atakayezuia nafsi. Kwa sababu hii nafsi ukitizama katika aada aadin, idadi ya maadui waliokuzunguka, adui namba moja, nafsuka allati tahmilu baina jambaika. Hii nafsi huiwezi. Ndo hadithi kudusi inasema, ikiwa zitakughuri nguvu zako, unaweza ukapigana, unaweza ukafanya chochote. Le stahkamta shahwatuka, mbona shahawa za moyo zinakushinda? Matamanio tu. Inawezekana wewe kifua mbele, lakini kuna kijinamke kidogo tu kinakukontrol na huna lako jambo. Inawezekana tumekuamini ndio shekhe letu, lakini hufungi mdomo kwa mkeo, na akikwambia usije hapa huji. Shahwa ni jini, imekushinda nafsi. Sasa hii nafsi imeumbiwa vitu isivyovitaka ili ifanye subira. Kwa hiyo man qadhama ghaidhan, atakayezuia hasira na ana uwezo wa kurevenge, zawadi yake siku ya Kiyama Allah atamuita mbele ya shingo za watu, mbele ya kadam nas, yukhayiruhu min huril ain, ampe ziada gifts, amwambie watu hawajagaiwa hesabu bado, chagua mwanamke mzuri wa peponi unayemtaka, uanze kutangulia naye. Kwa nini? Ulitukanwa sehemu ukashindwa kurudishia tusi, ulipigwa sehemu ukajizuia hukumpiga mtu. Zawadi yako ni mwanamke wa peponi. Basi hata yakitajwa mambo makubwa makubwa, ili la kuzuia hasira linakuwa mwanzo. Pepo, nasema tena, Mwenyezi Mungu kaumba hasira ili tukiikanyaga, tukiweka subira, letu ni pepo. Haya, nitafutie sehemu ambayo imetajwa hasira afu mbele hakuna pepo. Fungua suratu Ali Imran aya 133, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni katika maghfira yatokamana na Mola wenu mpenzi, mpate pepo. Mtu mmoja upana wake mbingu na ardhi, kaifa tuluha, sijui urefu utakuwaje. Wakina nani sasa watakiwa wapate? Wa mwanzo watu wa subra, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, wenye kutoa wanacho hawana. Ili nalo linahitaji subra. Ukiwa huna subra, mambo ya kiumba hutoi tena, unakasirika. Mwenye subra hatoi kwa mudi, anaangalia umuhimu atakaza. Mahala shahid, walqadhimina alghaidha, na wenye kuzuia zile hasira. Na wakishazuia zile hasira hawaweki vinyongo. Allah anasema walafina anin nas, hapa pigia mstari, wanasamehe. Hili la kusamehe si jambo dogo hili, kutoa kinyongo. Ukija katika Hujurati kule, Mwenyezi Mungu anasimulia watu wa peponi hawana ghil, hawana vifundo. Hapa ulipo kuna nyongo mbali mbali umeziweka. Mtu fulani simsamehe abadan kwa hili, na nitamuonesha au simuoneshe, lakini simsamehe, liko moyoni. Pengine ni mtalaka wako pamoja ashakuzalia, Pengine ni jirani yako, pengine mmenunua ardhi kupakana, mshagombana, pengine mshapelekana mahakamani, umemwekea kifundo. Mtu yeyote anayetaka kuwa na sifa za watu wa peponi kupitia hutuba hii asafishe mafundo, na kusafisha mafundo katika moyo, huu ni mlango wa subira. Lan tablugha alkarama hatta tal'aqa as-sabr. Huwezi kupata cheo, huwezi ukapata mazuri mpaka mitihani ikupate, alafu na wewe uwe na subira. Wewe unaijua subira ni nini? Mmoja anaulizwa, ma huwa sabru, hebu tupe taarifu ya subira. Asema subira ka antakula almirara bighairi taabus. Subira ni kula kitu kichungu kama shubiri au zaidi ya shubiri, alafu usikunje uso. Unaweza? Aloe vera unaijua? Upewe kikombe kidogo cha kahawa cha shubiri, alafu unywe uwe na tabasamu. Hiyo ndo maana ya subira. Amir al-Mu'minin Umar anasema, si tuna farasi wawili. Farasi tukipata neema kushukuru, na farasi tukipatwa na majaribio mitihani kuwa na subira. Lakini yote inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, ma'iyatullah. Yoyote yule anayetaka kuwa na Mwenyezi Mungu 24 hours, 24 saa, ajifunze kuwa na subira. Ajifunze kuwa na subira, na hakuna kusema ili alifai. Hizi ndoa zetu kila siku zinaharibika kwa sababu ya kukosa subira. Kazini umefukuzwa, sasa huna subira. Wewe hutaki usemwe na bosi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu kamtanguliza, kampa pesa, kakuajiri, mwache akuseme, mwache akutukane, lako wewe ni kuomba radhi. Lakini leo mtu akimwomba mtu radhi anaonekana mtwana. Pale unapohisi umemkosea mtu, umemkera mtu, mwombe radhi. Jitahidi kushuka sana, utakuwa mtu mzuri sana, utakuwa mtu mzuri. Subira ndo mfumo wa maisha kamili. Kila mwanadamu atakiwa ajilazimishe kuwa na subira na uvumilivu, as-sabr wa tahammul. Nakumbuka kuna dada mmoja, dada huyu ni mtu mweusi, alikuwa anaishi Saudi Arabia pale Madina, ni sahabia wa Mtume Muhammad. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anamuita mwenyewe mwenzie, anamwambia ala uriki mraati jannata, wewe hutaki nikuoneshe mwanamke wa peponi? Wako watu wanatembea wa peponi. Ambia wama hiya, yuko wapi? Ambia hiya mraati sauda, unamwona yule mama mweusi yule. Laqad atat an-nabiy wa hiya usra, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na ana maradhi yale ya kifafa, maradhi mabaya, kila saa anadondoka. Akamwambia ya Rasulullah, inni usra wa inni atakashaf, mimi nina kifafa na nikidondoka na kauchi bure bure. Fad'u Allah ta'ala liya, wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtihani mgumu, niombee kwa Mwenyezi Mungu nipone, nishachoka maradhi haya. Sahaba huyu, angalia hekima za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkhiarisha mambo mawili. Akaambia mama, kila panapotajwa mambo ya hasira na subira, pepo haiko mbali. Inshiiti sabarti walakil janna, kama unataka endelea kuvumilia. Ili ni jambo la kumvumilisha mtu hivi. Inshiiti sabarti walakil janna, kama unataka vumilia, utapata pepo kwa tazkia, wayuzakihim, kwa utakaso wangu utapata pepo. Wa inshiti da'autu Allah an yuafik. Option ya pili, kama huwezi kusubiri, basi nitakuombea upone maisha haya ya dunia. Si kwamba hatoenda peponi, lakini si kwa ile tazkia yangu mimi, special yangu mimi. Mama kutajiwa pepo akasema asbir ya Rasulullah, nitaendelea kutahammal maradhi, wacha kinidondoshe kifafa vitakavyokuwa.
Lakini anni atakashuf fad'u Allah ta'ala liya, lakini nakaa tu uchi niombee kwa Mungu. Sasa kukaa uchi si vizuri, ni aibu hii. Na mimi mwanamke nikidondoka zile nguo upepo unifunike nisikae vibaya ya Rasulullah. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia basi kesi ishaisha. Hata hilo la kukaa uchi wala siombi, ila na kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Hichi kifafa chako na kituliza, ukiwa sokoni nenda hakiji, ukiwa unafanya biashara nenda, hata unapika usiogope hakiji, kote humo barabarani hakitokukuta, ila sehemu moja kitakuandama. Ukiingia kwenye ibada zako pale, jiandae kudondoka. Na huyu mama, baadhi ya shurahu wanasema kila anapokwenda hamna kifafa, lakini akishajitenga muda wake na dua zake na adhkari, huyu anapiga mwereka. Unajifunza nini? Ikiwa mtume kote huko barabarani kashamuondoshea, hata hapa kwenye ibada asingeshindwa kumuondoshea, lakini hakutaka kumnyima maiyatullah, ule ujira mkubwa sana wa uvumilivu wa Islamu. Tuna watu msikitini kwa bahati mbaya ana HIV, maradhi, analia, anahisi nimekwisha mimi. Kuna mtu ana stroke, shalal, kiharusi, kila mkienda kumsalimia analia, ndugu zangu nimeisha. Hujaisha bado. Idha habba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu anampa mitihani. Faman radhiya falahu ridha. Mtume anasema atakayeridhia akasema alhamdulillah, na yapokea bithiqatin min Allah, huu mtihani huu Allah ananipenda. Atakayeridhika radhi za Allah zinampata, na radhi za Mungu ni kubwa kuliko pepo yenyewe. Watu wa peponi wataulizwa mengi, hal radhitum, mmeridhika? Aiwa. Waman la nardha walaqad ataitana ma tuti ahadan min khalqiq, tusiridhike umetupa wengine hujawapa. Aya, nakupeni kadha, nakupeni kadha. Lakini siku ya mwisho atakaowaambia nimekupeni radhi zangu sikukasirikieni milele, itakuwa zogo peponi, makelele, kwa sababu radhi za Mungu ni jambo kubwa. Sahaba alikuwa akiulizwa, pepo na radhi za Mungu unataka nini? Asema mimi nataka radhi za Mungu, kwa sababu pepo inaniridhisha mimi, lakini radhi za Allah mimi na yeye. Na huingii peponi mpaka uambie radhiallahu ank, mpaka uridhiwe mwa Bwana. Maswahaba wameridhiwa, ndio maana kila tukitaja radhiallahu ta'ala anhum, radhiallahu ta'ala anha, radhiallahu ta'ala anhu. Sasa Mtume anasema jambo dogo tu ukipewa mtihani ukaridhika, basi wewe falahu ridha. Bilaksi akasema waman sukhita falahu sukhutu, atakayeanza sasa kulalamika, mitihani haituishi, mimi naumwa, hasira zote za Mwenyezi Mungu zinampata, na hasira za Mungu ni moto mabwana. Ndio maana 18 sana Nabii Allahi Ayub aliumwa miaka 18. Wallahi wanasema ma anana yauman, hakuwahi hata kuugulia hata kidogo, kwa sababu wanachuoni wote wamekubaliana kathiratul anin, ile ni sehemu ya kumshtaki Allah, ni sehemu ya kumshtaki Allah. Khubayb bin Adi, sahaba huyu aliumwa, chini ya kitanda chake ndo haja zake zinatoka. Wakimzuru maswahaba wenzie wanalia hali yake, alafu yeye anatabasamu anasema, atabukuni, mnalia nini nyie? Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma ay biqadarin ma'lum. Siha Mungu ndo alileta ndo kachukua, mimi Mola wangu ananipenda, na kama mnalia naumwa, Allahumma la taza alayya humma hatta alqaq, Mungu usinipe uzima mpaka siku nakutana na wewe, lakini homa zenyewe zisinzuilie ibadati. Kuumwa ni mapenzi makubwa, ni ibtilaya ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipopotea, Qur'ani anasema fa asbaha ummi Musa farigha, mamake Musa aliamka kama mwenda azimu, mwanangu yuko wapi? Ndo kesha achinjwa, Wakalat liukhtihi, akamwambia dadake Musa, kusihi, emfuatilia fuatilia, angalau nisikie tu washamchinja basi, tumbo la uchungu linaniuma. Laula arrabatna, asema takadu an tubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Alikaribia kutangaza, jamani, mtoto wangu mmemuona, na angetangaza angeharibu, lakini tukamkaza ule moyo wake ili abakie miongoni mwa waumini. Ina maana sifa ya waumini hawataji matatizo yao. Yani leo ndo unaumwa sana kuliko jana. Akitutembelea mtu, vipi shekhe? Ah, shekhe bwana, mpe vice versa. Jana ilikuwa habari nyingine, hata ungesikia nimeondoka basi. Lakini leo kidogo alhamdulillah, kumbe ndo uko taabani. Lakini wewe wajisikia kwa maradhi, tena maradhi yenyewe ya aibu. Shekhe vipi, naumwa tumbo. Ah, wallahi unishindi. Mimi nimefunga injini ya bata kabisa, mara tano mara sita chooni, mara tano mara sita chooni. Mimi naumwa jino, ah, mimi nishang'oa yote. Muislamu asihadithie matatizo yake, isipokuwa kutoa taarifa inaruhusiwa. Wakati Mtume yuko pale, wapi pale inaitwa pale Makka, katika Hajjat alwada, siku anarudi sasa, kichwa kikamuuma, akasema ya ruwasa, kichwa jamani kinaniuma, lakini sio ile kuugulia. Lakini pia tunaharibu mambo mengi kwa kukosa subira. La mwisho, kuna kijana mmoja alimwambia shekhe wake, matatizo yananiandama, nikifanya kazi nafukuzwa, msikitini wananitoa. Shekhe kumtizama akamwambia, wewe una ugonjwa mmoja, huna subira wewe. Jifunze kuwa na subira. Mtu akikutukana sio kwamba wewe ni bwege, tahammal, utatengeneza ndoa yako. Ushaacha wake wangapi? Huna subira. Emtulizana, emlete Riyadhu Salihina, fungua babu sabr. Akamsomesha, akamsomesha. Sasa kuanzia leo unafanya tamrinati, mazoezi, lolote litakalokukuta uwe na subira. Alitoka nyumbani kwake, kamwambia mke wake, leo naenda kwa shekhe, ni mbali, lakini sitarudi, nitalala huko huko. Bahati nzuri wakasoma wakamaliza mapema. Shekhe akamruhusu, ambia mimi niliaga kulala, ambia basi wewe rudi nyumbani kalale na mkeo. Akaingia usiku nyumbani kwake, ana funguo zake za ziada. Alivyofungua kuingia ndani kwake, subhanallah, kamkuta kwenye kitanda chake, kamkuta mke wake amelala na mwanaume, na hakuna mashaka kwamba washafanya tendo la ndoa, sababu wamesarua nguo kule, viatu kule. Alivyotizama shekhe alinisomesha. Siku moja kuna mwanamke mmoja hivi hivi alimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kosa subira nkubaya sana. Mtume alipita akamwona mwanamke makaburini analia mpaka anakufuru. Mwanangu ndoni afe wangu, anagaragara kwenye kaburi. Mtume akamwambia, ittaqillaha wasbiri, unachokifanya si cha sawa, Mungu haonei mtu, muogope Mungu, kuwa na subira. Unajua mwanamke yule kakosa heshima, alimwambiaje? Ilaika anni, achana na mimi wewe, lam tusib bi musibati, yangekukuta wewe ufikiri, achana na mimi, neno baya unamwambia Mtume ilaika anni. Angalia subira ya Mtume Muhammad, hakunyanyua mdomo, sema shukran, akaondoka. Wala mtaarifu, hakumjua. Ndio maana naambia mwisho wa ubaya aibu. Watu wakaambia mama umeyakanyaga, inahu nabii, huyu ndio rais wetu sasa, si ndio mtume? Nini? Think before you talk, think before you doing everything. Kabla hujasema fikiri, kabla hujatenda fikiri. Mpaka akaenda kwa mtume, mtume sija kujua, ambia sasa kama hujanijua ndo utukane watu mama. Akaambia asabru inda sudmatil ula, subra iwe katika lile jambo la mwanzo, pale inapotokea jambo, kabla hujafanya kitu, hembu kaa chini kwanza. Tena kama umesimama kaa kitako. Kama bado joto linakuja, ni shetani, kunywa maji au tawadha au swali rakaa mbili. Huyo shetani ataondoka. Ni shetani tu ataka uharibikiwe. Na nikupe taarifa ya mwisho, shetani mal'un haji kipindi cha raha, kipindi cha matatizo ndo shetani anakuja. Yani hivi sasa Ukimuona mtu mmegombana, shetani anakuja. Ukizuka ugomvi hapa msikitini, anakuja. Kukiwa na amani, haji shetani. Mkeo akikubatiza, shetani ndo anatokea pale. Huu ndo mpango wa shetani. Basi yule bwana alivyomuona mkewe na mwanaume hakufanya subra. Akasema, shekhe kanambia subra katika jambo la mwanzo, lakini si kwa hili. Hata angekuwa yeye ili angeshindwa ili siwezi. Sasa ilaji nini? Akaenda kutafuta panga, akaona ili panga litanichelewesha, akachukua shoka. Akili yake naenda kupiga kichwani, sivunji hata mguu, na uwa mke na uwa mume. We dhaifu sana wewe, unatafuta matatizo wewe. Na watu wengi wapo gerezani, kawaulize. Limchapa mtu kibao, limchoma mtu tumbo, hata mke kakusaliti. Jambo kubwa, mmeshindwana, talaka si zipo, umemnunua. Uchungu gani huu? Utatafuta matatizo mengi sana. Basi yule bwana sasa lile shoka amelibeba, anataka kwenda kuua, sijui kasahau nini, kaingia jikoni pale, asema ngoja nikanywe kwanza kopo la maji jikoni. Kufika jikoni kamkuta mke wake kalala chini. Kashangaa, ikabidi aende kule chumbani, kakuta wale watu wamekumbatiana wanageuka. Kuja huku mke wake. Sasa mke akaamka, we vipi, na panga hili na shoka. Ngekuua leo wewe, vipi wewe? Ambia kwani lini mume wangu? Ambia mimi najua umeingiza mwanaume ndani, mmejifunika na shuka chumbani kwangu. Wallahi ndo nilikuwa nakuja kuua, mimi si mchezo. Akaambia mume wangu wewe umeshindwa hata dakika 5 kufikiri bwana. Basi leo hii wewe ungekuwa yatima, wallahi ungemuua babako mzazi na mamako mzazi. Ulivyoondoka tu wametoka kijijini wameingia nyumba yetu ndogo, nikawapisha chumbani kwako babako na mamako, mimi nikaja kukaa hapa jikoni. Leo ungeua wazazi wako kwa kukurupuka tu. Ndio maana Mtume akamwambia sahaba mmoja, ili tusome sote, Ashad Abul Qais akamwambia inna fika khaslataini. Kama Muislamu leo aondoke na haya, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah. Kijana, una mambo mawili Mwenyezi Mungu anayapenda. Yani Mtume asema kila Muislamu ambao hanayo aingie kwayo, alhilmu wal anatu, umakini katika mambo na upole katika jambo. Ukiwa na sifa ya upole na umakini, likikujia neno au tendo, ulichukui jumla jumla, unaliweka mkononi, unalifanyia tafiti. Hata ukifanya maamuzi, ni maamuzi yana busara ndani yake, yana kheri ndani yake. Msikurupuke. Kila mtu ana mdomo wake, ni mali yake, ni uhuru kwake. Aweza akakutengenezea maneno ya uhasidi, akakuzushia, akakutania vibaya, wewe ukaleta tempa, ukaharibu maisha yako. Tunamwomba Allah atupe subra. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar. Wa aqimis salah.